Kama wana Uzalendo Kwanza, kazi yetu wa Tanzania, wizara mbalimbali, serikali kama serikali imeanza kutambua na inajua. Na juzi juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipongeza wana Uzalendo Kwanza tukiwa pale Arusha. Alisema Uzalendo Kwanza inafanya kazi kubwa kubwa sana. Lakini vile vile mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio kiota cha Uzalendo Kwanza, ambao mmiliki wa mkoa wa Dar es Salaam aliyepewa mamlaka na Mheshimiwa Rais ya kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Mheshimiwa ameidhinisha kwamba Uzalendo Kwanza hakuna kundi lenye power, lenye umoja na mshikamano kama Uzalendo Kwanza. Hakuna. Na likiamua ya kwake kwenda yanakwenda. Kwa hiyo sisi kwetu ni nafasi mojawapo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, serikali imeendelea kututumia. Serikali imeendelea kututumia. Inatutumiaje? Inatutumia kwa ajili ya kuhamasisha vijana wenzetu, kaka zetu, dada zetu, ndugu zetu kuwa wazalendo haswa. Leo wana uzalendo wanapata fursa nyingine. Mtashangaa siku hadi siku, mbona sura zinabadilika hapa, zinaongezeka tu. Ni mfumo ambao mfumo huu hata waliokuwa wanakataa hawautaki, sasa wanaukubali na wana hamu ya kuja kwa kishindo. Niwashukuru tulioanza kukata nao kuni, hakika tunaenda kuota moto. Na kuja kwenye mada sasa, Tumepata mchongo mwingine. Tumepata mchongo mwingine wa utalii, umetua Uzalendo Kwanza. Wameona kwamba tunaweza, na sisi kwa tunasema utalii ndio kila kitu. Tunapozungumzia mataifa endelevu yaliingiza kipato kikubwa kupitia utalii. Tanzania, katika nchi zote hizi za Afrika, Tanzania ndio nchi ya kwanza ambayo ina utalii wa kutosha. Na utalii huu Mungu kaubariki. Utalii huu Mungu kaubariki. Watu wanapishana angani kuja kuangalia chui mweusi hapa Tanzania. Mbuga zilizotulia Tanzania. Mataifa makubwa yana hamu tubadilishane, Tanzania iende Ulaya na Ulaya yao ije Tanzania. Haiwezekani.
Kuwa mjanja.
Utalii unalipa. Na lazima uwe mjanja, utatulipa tu sisi wote hapa. Kwa hiyo utalii wetu umekuwa mkubwa, na ili utalii uwe mkubwa zaidi lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais.
Kuusemea kwa Watanzania. Watu wanadhania mbuga hizi za wanyama ni kazi ya kwenda kwa wazungu tu wanatakiwa waende. Ni uongo. Mimi na wewe ni jukumu letu hata kwenda kupumzika siku moja, hata siku mbili, siku tatu na familia. Lakini pili, hamwezi amini. Hamwezi amini. Mbuga hizi za kwetu zinapoingiza watalii wengi na tukazisemea, ile fedha tunayoipata ya utalii ndio inaenda kujenga hospitali ya tiba ya mama na mtoto, ndio inaenda kujenga mashule ya kisasa ili kukizi elimu ya kutosha Tanzania, ndio inaenda kujenga viwanja vya mpira, viwanja vya netball, kumbi za taarabu, riadha, ngumi, ndio vinaenda kuitengeneza Tanzania yenye ma standard gauge. Kama tutakubali kweli kuambia hawa watalii au viashiria vilipe kodi vya utalii na maisha yaendelee. Kuna mataifa ya Afrika hayana hata bahari, yana kamto tu. Yapo. Sisi Mungu atupe nini? Kija Dar es Salaam hivi ili bahari wa utalii ule. Ukienda pale Mwanza liziwa Victoria wa. Ukienda Kigoma bara Migebuka che. Ukija Bukoba pale pana ziwa alafu vile pana senene. Sasa leo tunazungumzia mchongo tulioupata. Hapo sasa ndo mambo yanaiva. Mchongo wenyewe mimi nitausemea, lakini muhusika kamili bibia. Kwanza katika kampeni yetu ya Uzalendo Kwanza tutatoa mabalozi wanne ambao watalipwa tofauti na wasanii tulivu. Mabalozi wanne ambao watakuwa chini ya utalii wenyewe, na tutawatengeneza na watakuwa kwenye mabillboard na nini na nini na nini. Kupitia hii na hii haipiti, tutawaita tena ndani ya wiki moja kuwatangaza mabalozi wetu ambao tutakaa kikao tukikubaliana na wenzangu tunawachagua tu. Na mimi mwenyekiti ndio mwenye sifa ya kuchagua. Basi nikiamka tawile sasa nisirogerogwe kidogo hapo inakuwa baraka. Tuna mchongo unaitwa BBK. Si ndio bwana?
Ndio. Uko sahihi.
Biharamulo, Burigi, Kimisi. Biharamulo, Kibigi, Burigi na Kimisi.
Burigi.
Huko kote Watanzania walikuwa hawajui kama kuna utalii. Lakini vile vile tunafika mpaka
Chato.
Chato na tutakuwa na ziara. Wataondoka timu ya wasanii na bendi, wataondoka waandishi wa habari, tutaenda kutembelea Biharamulo, Burigi na Kimisi.
Kimisi.
Huu toka huru watu walikuwa hawajui kama Bukoba kuna sehemu nayo ya utalii. Sasa hii kwa mara ya kwanza tunawaambia Bukoba ni balaa. Kuna Biharamulo, Burigi na Kimisi. Lakini Chato vile vile tunaenda kuitangaza Chato kivingine kabisa, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mchongo huu tumepewa sisi na kauli mbiu wetu kuwa mjanja, utalii unafanyaje?
Unalipa.
Kuwa mjanja,
Utalii unalipa.
Kwa hiyo tutaondoka sisi kama wasanii wa Uzalendo Kwanza, ndani ya wiki moja tutawatangazia, tutaondoka kwenda Biharamulo, Burigi na Kimisi kwa ajili ya kutangaza utalii wetu wa ndani. Na hii kazi tunaomba ushirikiano wenu na ushirikiano wa wizara kama wizara, na tukiwa na balozi hapa, hakika inawezekana.
Naomba nimkaribishe balozi apige maneno kidogo, alafu baada ya hapo tutawakaribisha baadhi ya wasanii nao wapige maneno kidogo, alafu tuendelee mbele. Karibu balozi.
Kuwa mjanja,
Utalii unalipa.
Tanzania kuwa mjanja,
Utalii unalipa.
Kwa jina naitwa Nangasu Warema, balozi wa utalii Tanzania. Tanzania ni nchi ya kwanza kwa vivutio vingi duniani. Tulikuwa tunaongozwa na Brazil. Lakini kwa sasa Tanzania iko mbele, Brazil iko nyuma. Kuwa mjanja,
Utalii unalipa.
Mimi kama balozi wa utalii Tanzania nikishirikiana na kundi kubwa, jeshi kubwa la wazalendo wasanii wa Tanzania. Lakini pia nimeona haitoshi, lazima tuongeze mabalozi wengine wanne watoke katika kila idara, kila nyanja. Au unasemaje mkuu? Kwa hiyo tuna jeshi kubwa la mabalozi Tanzania. Lakini kwa nini leo tumewaita? Leo tumewaita kueleza habari za BBK, Biharamulo, Burigi na Kimisi. Hizi ni hifadhi mpya za taifa ambazo leo tunazitangaza rasmi. Tunazindua kampeni ya kutangaza hifadhi mpya za taifa ambazo ni Biharamulo, Burigi na Kimisi. Lakini kikubwa sana tunaomba Watanzania muje kuwekeza kwa wingi. Tunahitaji wawekezaji wa aina mbalimbali, watoke ndani ya nchi, wengine watoke nje ya nchi, kuja kuwekeza katika hifadhi hizi mpya za Biharamulo, Burigi na Kimisi. Utalii unaingiza pato kubwa la taifa. Lakini kwa sasa kundi la Uzalendo Kwanza wakishirikiana na balozi wa utalii Tanzania, tunataka kila Mtanzania akafaidike na utalii. Utalii ukamfaidishe Mtanzania moja mmoja. Serikali imetumia pesa nyingi sana kuwekeza, kufungua hata chaneli ya Tanzania Safari. Nafikiri wengi mnaijua. Lakini lengo sio tu kuangalia wale wanyama, kuangalia nyani, kuangalia chui. Lengo kubwa ni Watanzania tuone fahari tuliyokuwa nayo. Na sio tuangalie tu kwenye TV, lakini pia tutembelee zile ni hifadhi zetu. Ni mali yetu na ni urithi wetu. Kuwa mjanja,
Utalii unalipa.
Kwa hiyo hii leo tunazindua rasmi kampeni ya kutangaza hifadhi mpya za Tanzania. Kama tunavyofahamu kuwa Tanzania imejaliwa kwa utalii mkubwa. Tuna utajiri mkubwa kweli kweli katika sekta ya utalii. Na tunataka Watanzania wote mtuunge mkono. Jeshi hili kubwa linapoingia kazini, leo tunazindua rasmi kampeni ya kutangaza Biharamulo, Burigi na Kimisi. Lakini pia tuna Banda na Rumanyika ziko Chato. Safarini kwa mzee, mnasemaje?
Safi.
Safari kwa anko. Kuwa mjanja,
Utalii unalipa.
Tunaomba waandishi wa habari mkapeleke hizi habari kwa Watanzania. Tunaomba ushirikiano wenu sana tunapoendelea katika kampeni hii ya tuliozindua kampeni hii. Leo tumezindua, lakini tunaomba ushirikiano wenu mpaka mwisho wa kampeni hii. Lakini pia tunaomba wawekezaji muje muwekeze kwa wingi. Mwekeze mahoteli, mwekeze campsite. Kuna sehemu mbalimbali za kuwekeza katika hifadhi za BBK, Biharamulo, Burigi na Kimisi. Tunawakaribisha sana wawekezaji, utalii unalipa. Kuwa mjanja,
Utalii unalipa.
Asanteni sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la Kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua moja kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.